Mtazamaji wa Active Media, sasa hivi ni tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana, lakini pia deal done nazo zinakuwa nyingi. Mara mwisho Azam FC walicheza na Biashara United ambapo waliweza kuwashusha daraja kwa kuweza kuwafunga ushindi mzuri tu, lakini Idris Mbombo ndio alikuwa mwamba katika mchezo huo mara baada ya kuweza kupiga goli tatu na kuondoka na mpira wake katika uwanja wa Azam Complex. Lakini mara baada ya pale kulikuwa kuna taarifa nyingi sana, ikiwa waliweka posti siku 4 zilizopita wakisema stay tuned kutokana na kusajili wachezaji wapya, lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea kwa Azam FC, lakini wakasema wao wanaandaa kikosi kwa kuweza kumsajili kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Kipre Junior. Watu wengi walidadisi na kusema kwa nini Kipre yuko hivi muonekano wake, lakini tukumbuke kuna wachezaji ambao wana miili kama hiyo lakini wanakuwa hatari sana. Baada ya hapo waliweza kumsajili kocha wa magolikipa, huyu ni kutoka Hispania, anaitwa Dani Cadena, ni kocha magolikipa kupitia klabu ya Azam FC. Hawakupoa, wakaweza kumsajili Type Edinho. Huyu ni mchezaji ambaye anaonekana ni tishio sana, lakini Azam FC wameweza kumsajili kutoka Ivory Coast. Wakamaliza shughuli yao, wakaweza kumsajili Isa Ndala. Watu wengi wanaweza kujiuliza Isa Ndala ni nani? Isa alishawahi kucheza Plateau United ya Nigeria na waliwahi kukutana na Simba katika uwanja wa Mkapa na aliweza kufanya mazuri sana. Alimiliki dimba la katikati na ndiyo jina lake likaanza kuimbwa, na kuna kipindi alikuwa anahusishwa kujiunga na Simba pamoja na Yanga, lakini Azam FC wakaweza kuchukua mido ya kati. Mara baada ya hapo wakaweza kumalizana na Isa Ndala, wakaweza kumalizana pia na Cleophas Mkandala. Cleophas Mkandala ni raia wa Tanzania, alikuwa anacheza Dodoma Jiji na kila mtu anafahamu huduma yake ilivyokuwa bora. Wameweza kumsaini mkataba mwaka mmoja. Mara baada ya hapo wakaweza pia kumtambulisha kocha mpya ambaye pia alishawahi kutumikia Azam, Kali Ongala, kuwa kocha wa washambuliaji wa ndani wa kikosi cha Azam FC, na wakaweza kuingia naye kandarasi. Baada ya hapo wakaweza kuagana na Matias Kigonya. Huyu ni raia kutoka Uganda, golikipa ambaye kwa muda mwingi sana alikuwa haonekani, lakini kutokana na mfumo wa mwalimu mpya wakaweza kumpumzisha na wakaweza kuagana naye. Walivyomaliza hapo leo wakasema kwamba hawataamini, na walisema saa 9 alasiri watatoa habari ambayo njema kwa mashabiki wa Azam FC. Wengine wakijaji ni nani ambaye anakuja, kama jana walivyostua watu wakasema kwamba Ki anasajiliwa Azam FC, lakini haikuwa hivyo. Sasa unakumbuka mchezo wa Yanga na Coastal Union ambao mchezo ulipigwa pale Arusha mjini katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo mchezo huo ulikuwa wa kuvutia na ulikuwa wa kusisimua na bingwa alipatikana kwenye mikwaju ya penalty, lakini kijana mdogo kabisa ambaye aliweza kumtungua Mdaka Mishale kwa magoli matatu na kuondoka na mpira wake ni alikuwa anaitwa Abdul Suleiman Sopu. Sasa leo ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 na huyo ni kiungo akitokea Coastal Union, huku kukiwa kuna taarifa nyingine kwamba kiungo wao Victor Akpan muda wowote anaweza akasaini Simba na akihusishwa kujiunga kwa dau la milioni 100 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sopu ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana, na ukifuatilia moja za interview ambazo tumefanya nao wachezaji akiwemo Victor Akpan alimsifia sana Abdul Suleiman Sopu, lakini pia Amani Kiata alisema uwezo wake mzuri sana, Musa Mbisa, Haji Ugando, wote waliweza kumsifia sana Sopu na akaweza kusema kwamba kama atapata nafasi basi aweze kuitumia vizuri, huku mwalimu wao Pep Guardiola Juma Mgunda akisema kwamba hawezi kuwazuia vijana wake kwa sababu wanatafuta riziki. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, na hatimaye imeonekana hivyo, Sopu akiweza kusaini mkataba wa miaka 3 na vijana wa kule Chamazi, na sasa hivi maskani yake itakuwa ni Azam Complex mara baada ya nyuma maskani yake ilikuwa katika dimba la Mkwakwani.
Usisahau kusubscribe YouTube channel Active Media kupata info zote za michezo. Jina langu ni Tomani Ndimbo, golikipa Bonge zili Tanzania nzima. Tutaendelea kukuletea habari zote za michezo kama tulivyofanya jana. Bernard Morrison mara baada ya kusaini mkataba na Yanga Africans amerejea tena na tuliweza kukujuza, lakini mengi yanakuja. Lakini saa 6 na dakika 1 usiku ambayo ni siku mpya imeingia, Yanga walisema wanaendeleza ubabe wao kuweza kutambulisha wachezaji, lakini vingine vyote ambavyo vitatokea kwa upande wa Simba na klabu nyingine tutaweza kujuza. Asante.